But sasa the reason why we are recording this video ni kwamba huyu Kairetu mwenye sasa kusababisha hii kifo, kumbuka ni msichana ambaye tumemuongelelea na watu wengi wamemuongelelea, na government ya Saudi iliweza kuambiwa ya kwamba huyu msichana ni wa Rainbow, na kama kawaida Saudi Arabia saa hii kuna mambo mengi mbaya zinaendelea, na government inajaribu kuregulate dhambi zenye zinaendelea wapi? Saudi Arabia. So wamekuwa wakijaribu kutafuta watu wote waovu, na huyu msichana aliweza kusetiwa na wenzake mahali anaishi, na polisi walikuja wengi sana na wakamshika wakiwa wasichana sita. Wakati walimshika, walipiga search kwa nyumba, wakapata huyu msichana anauzanga pombe na pia huyu msichana pia anauza pia madawa za kulevya. Hata ukiangalia kwa video kuna kilo moja Kenya alitoka nako na aka hand over kwa polisi before aingie ndani. So hiyo kitu wenye wanasema, wenye alirekodi video wanasema ya kwamba alikupatikana na madawa zenye ambazo hatujui ni za aina gani, lakini ukisikia madawa inaweza kuwa bangi, inaweza kuwa Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and my name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Guys, I'm the Ivano TV.
Naam, ladies and gentlemen, kwanza first of all, Ivano, I want to welcome you. Karibu sana. And today you look so fresh. Nashukuru. You thank you. Na ujue kwamba watu wanakupenda sana. People, they've been telling you they are missing you. Some people on the comments they are asking, tunaweza join aje Ivano, they are missing you. Many people, they want to talk with you one on one. They really love you. They, yani wanakupenda tu kabisa. Kuna video nimepost hapo hivyo tukiwa tunaongea pale hivyo tukiwa na chairman. Kwa comment section people, they are looking for you. Watu wanakupenda kabisa. Yeah, so utakuwa unawaelezea jinsi watakupata. So guys, before tupoteze wakati, yeah, you know guys, mimi na Ivano na Susan na the county na Lucy Daniel guys, tumekuwa tukiwaletea stories za Gulf kwa jumla, na hizi story wanga tunawaletea, na wengi wenyu huwa mtatukasirikia, mnasema Jackson, nyinyi wambea, nyinyi wajinga, hamjui nini mnafanya. Mmekuwa badala mfanye kazi iliwaleta Gulf, nyinyi kazi yenu ni kukuja kushughulika na maisha za watu. Sio hivyo ladies, tuko hapa kuangalia Wakenya, na pia when we talk about this, Kenyans who are there who are about to misbehave wanawacha kumisbehave na wanarudi back to the line. So guys, kuna huyu msichana ambaye aliweza kuuliwa Gulf na anaitwa Mo. Huyu Mo aliuliwa na Saumu na kwa sababu ya msichana fulani anaitwa Kairetu the. Yeah. So huyu Kairetu the Queen, huyu msichana inasemekana ya kwamba alikuwa mrembo sana na ni kama msanii, ni celeb. So huyu msichana mwenye anaitwa Saumu, ambapo nasema tu msichana, lakini mjue kwa upande wa mrengo mjue tu ya kwamba ni mwanaume msichana, but ni msichana. Yeah, but lakini kwa sababu ya cult hiyo cult imewafanya sasa hivi ni wanaume wasichana. So waliweza hiyo kushikana shikana, hiyo kudarana darana, hiyo kuna video ilienda viral na hiyo video haikufurahisha Saumu. Unaona, Saumu alikasirika sana kwanza kuona anadaradarwa kwa pati walikuwa wameenda, hiyo kitu ilimuumiza sana, alikunywa pombe kupindukia, na wakati walirudi nyumbani na taksi ni kama walikosania kwa njia. So ndio maana unaona hata kulikuwa na ushida kwa gari, na waliposhuka kwa barabara walianza vita, walipigana sana. Hata nyinyi wenye mliona ile video wakiwa wanapigana, wanauana, wakikanyagana pale kwa floor. Vita ilikuwa imeanza kitambo. Hata nani pia Mo alikuwa amepigana, lakini sasa ni vile tu sasa bahati mbaya aliteleza na akaanguka chini by mistake, huyu akapanda juu. Na unajua alipopanda juu na ni mlevi, huyu akaanza tu kumpigisha chini, kumgongesha gongesha kichwa chini. Lakini wanasema wenye waliona, wanasema huyu msichana mwenye alikufa huyu mara ya kwanza kwanza alikuwa mnoma. Ni vile tu sasa wanasemanga vitu zilibadilika tu bahati mbaya na wakapatwa off guard na akagongeshwa. Kama hiyo sio kugongeshwa kwa hiyo floor, labda angekuwa uhai. But ukiangalia vita, mwenye mwanzilishi mwenye alikuwa mnoma ni huyu Chalimu, huyu mwenye kukufa. So guys, bila kupoteza wakati nani aliweza kushikwa, Saumu aliweza kushikwa na ako ndani saa hii. But sasa the reason why we are recording this video ni kwamba huyu Kairetu mwenye sasa kusababisha hii kifo, kumbuka ni msichana ambaye tumemuongelelea na watu wengi wamemuongelelea, na government ya Ya Saudi iliweza kuambiwa ya kwamba huyu msichana ni wa Rainbow, na kama kawaida Saudi Arabia saa hii kuna mambo mengi mbaya zinaendelea na government inajaribu kuregulate dhambi zenye zinaendelea wapi? Saudi Arabia. So wamekuwa wakijaribu kutafuta watu wote waovu, na huyu msichana aliweza kusetiwa na wenzake mahali anaishi, na polisi walikuja wengi sana na wakamshika wakiwa wasichana sita. Wakati walimshika walipiga search kwa nyumba wakapata huyu msichana anauzanga pombe na pia huyu msichana pia anauza pia madawa za kulevya. Hata ukiangalia kwa video kuna kilo moja kenye alitoka nako na aka hand over kwa polisi before aingie ndani. So hiyo kitu wenye wanasema, wenye walirekodi video wanasema ya kwamba alikupatikana na madawa zenye ambazo hatujui ni za aina gani, lakini ukisikia madawa inaweza kuwa bangi, inaweza kuwa mihadarati, na it can be anything, but kitu ni kwamba ni kitu ambayo ni illegal. So my dear sister, can you say something please?
Yeah, so ladies and gentlemen, welcome to Gulf Online Media. I'm the Ivano TV, and we are here just to update you on what is going on in Saudi Arabia. So guys, kumbuka kwamba vile mwenzetu hapa ambaye ni Jackson ameweza kuwaelezea story ya Saumu, Mo na Kairetu. So I hope up to now mumeshikanisha hao watu watatu. So Kairetu ndio alifanya Saumu aweze kumuua mwenzake ambaye ni Mo. Na guys, Mo, according to the video they have sent to Gulf Online Media, Mo alichapa sana Kairetu. Alichapa sana Saumu, na wakiwa pale kwa barabara inasemekana kuna ndizi, ngozi ya ndizi ilikuwa imeachiliwa hapo. So wakiendelea na kuchapana, unfortunately, Mo akaslidishwa na hiyo ngozi ya ndizi akaanguka chini. Sasa hapo moja kwa moja bila kuharibu wakati, Mo akaweza sasa kushughulikiwa vizuri na Saumu akiwa hapo chini, lakini pia yeye alikuwa amemshughulikia vizuri ule Saumu. So Saumu, kumbuka kwamba wote walikuwa walevi. So Saumu akakuwa na machungu na hakuwa anajua kama maybe anaweza muua Mo. So hii kitu imelipuka, na kuna story ingine bado guys, niliitwa pale kwa koti na mimi nitakuja tu kuwaelezea baadaye. Na Kairetu mwenye alikuwa anapiganiwa ameweza kushikwa na mihadarati, wameweza kwenda mpaka kwa sijui sasa ni criteria gani yenye wametumia, lakini guys, we are not safe. Na hiyo kikosi yote yenye ilikuwa pale wakiendelea na kuchukua ile video, they are not safe. Na kuna mwingine bado mwenye sitamtaja, najua mnamjua, lakini naweza mtaja mambo ilipuke, kwa sababu nimekuwa pale kwa koti, ambaye pia yeye amejifungua. Kwa hivyo guys, you are expecting a lot. You are expecting a lot. And meanwhile, even CS Alfred Mutua will be included. Gulf Online Media will be included because, you know, watu baada ya kwenda pale, Saumu baada ya kwenda pale aliweza kunini, akasema kuna Gulf Online Media yenye huwa ina cover story, so walitaka watu wa kuwatetea. But guys, as you all know, mimi niko Saudi Arabia, Susan ako Saudi Arabia, and lazima tucheze hii karata vizuri. We can't just go there. We can't even afford to start yapping, yapping here and there. So we have to play it safe. But we will tell everything. We will update you everything, guys. Just stay tuned. Tukienda pale maybe waweze kunikubali niweze kuchukua video, I record everything. I will let you know guys everything. So guys, just know hiyo kikundi yote haiko safe because we don't know the criteria they are using, kwa sababu unaona hatujui vile wameweza kufanya ndio sasa wakaweza kujua nyumba mahali hiko, wakaweza kwenda polepole police station, yani au polisi wakaweza kwenda polepole kwa Kairetu mpaka wakamshika. Na I personally, mimi si mimi ati nimemseti, mimi sijui, mi hii mambo nimeitwa baadaye na sikuwa najua hata, na hata nyinyi mkaona video Na video tukawachukulia tu vizuri. Sisi yani guys, mimi I'm totally confused and I pray for them, kwa sababu sasa unaona Kairetu hakuwa anajua kama hii kitu itamuhappenia. Saumu already ashashikwa. Watu wa Saumu nyumbani wanangoja Saumu atume maybe pesa, maybe alikuwa na mtoto, maybe she was breadwinner of that family. We don't know. Now you see, Kairetu ameshikwa na dawa za kulevya, of which in Saudi Arabia ni haram. Na I don't know because we as Gulf Online Media, each and every time we normally talk about disadvantages za kukemboi na ukikemboi vile unafaa kuishi huko nje, but you guys mnaonanga ni kama tunapayuka tu vitu zenye hatujui. Sasa angalieni kimeanza kuwaramba. Hiyo ni sasa Saumu ako pale, Saumu sasa anagoja kunyongwa, Kairetu ndio huyu ameshikwa. Ambapo Saudi Arabia haikubali gay, haikubali lesbian, ni haramu. Ambapo Saudi Arabia hawakubali pombe, hawakubali chang'aa. Kairetu vile ameshikwa amesema yeye aliletewa hiyo analeteangwa chang'aa na hizo mandawa za kulevya analeteangwa na Waethiopia na wanapitishanga kwa through maji. Amesema sijui through sea, sijui whatever, sijui through sea, sijui, lakini amesema ni Waethiopia wamemconnect na hiyo biashara. So mimi hata sijui vile nitasema. Na sasa ukiona Kairetu ameshikwa na mnajua kulikuwa na watu wengi, ni watu wengi guys. Na as I said earlier, mimi siwezi wataja hapa. I'm just a media personality from Gulf Online Media. Na vile niliweza kuwaambia hawa Wakemboi, hawa Wadalala, wapo wengine ambao ni wazuri, wanajua kile kitu ambacho wanafanya hapa Saudi Arabia, lakini kuna wengine ambao wamechoma kabisa, wamechoma mpaka CV. Unachukua simu hata hivi, yani unasema tu ni nini nitaambia Alfred Mutua? What am I gonna tell him? Yani guys, it is, I don't know what to say guys, kwa sababu kila saa tunawaambianga lakini mnaonanga ni kama tunapayuka tu. I don't know what to say. You guys comment at the comment section. Let us know what you think about it at the comment section. When will this end?
Inasikitisha sana, inasikitisha sana the Ivano. Na guys, there is something I want to tell you about this lady. This lady, she was like a celebrity there in Riyadh. Wakati Kemboi wana struggle kufanya kazi, wanakaa vibaya, Wakemboi wanateseka, wanashinda na madera. This lady ambaye nani huyu msichana inasemekana ya kwamba aka Kairetu kalikuwa kaceleb. Hata ukiangalia venye alikuwa anavaa, hata akienda kwa occasions, the way anakuwa welcomed. Huyu msichana alikuwa anakunywa pombe, alikuwa anavaa nguo expensive, pombe haikosi kwa nyumba yake, na afanyi kazi ya nyumba. Ask yourself, huyu msichana na ni kasichana tu kadogo, alikuwa anapata wapi hizi pesa? Na hakuna siku ameonekana hata akiosha nyumba ya Mwarabu. Ask yourself. Na huyu msichana unasikia paka akienda mahali popote anajulikana kabisa. Unaona, sherehe zikienda mahali yeye ndiye anakuwa mgeni mheshimiwa, na venye ni kadogo mpaka kanajiita the Kairetu, the queen, yeah? So guys, hii ni kitu yani imeshangaza watu wengi sana, na ameshikwa na kikosi mrefu, ameshika na wasichana wengine sita, na kama vile Ivano amewaelezea, we will be bringing you updates about her, na tutawaambia tu, na mjaribu sana wasichana wenye mko kwa contract. Mmeona vile nani amezikwa vibaya, Mo amezikwa. Mo ukimwangalia kwa video alikuwa anakaa mtoto wa tajiri kulingana na ile maisha alikuwa amejiweka pale, lakini umeona wakati amezikwa vile mamake alikuwa. So sisi wote ni watu tunafanana na hakuna mwenye ambaye ako sawa. Sisi wote tumetoka familia zetu ni maskini, so tukumbuke tu kile kimetuleta hapa, tusikufe kwa vitu ambazo hazina msingi. So mi nimeshukuru kwa wenye mmetusikiliza. So nitawaachia Ivano afunge so that guys wenye hivyo tu wamesema Kama kuna swali yote unauliza, na muweze kujichunga sana. Tuko hapa ku update na kuwa keep on check. Ama ni aje, the Ivano?
Yeah, and guys, I want to clarify something. Guys, please, if you are in Saudi Arabia and upatikane na kesi na maybe you know my number, please don't put me in fire. Like sasa unaitwa kwa koti, mimi si mtu wa contract, mimi sio Kemboi. Even if you call me at you want me to tetea you, mimi sio DCI, I know, mimi sio lawyer, I'm just a normal kadama guys. Mimi najua chenye kilinileta hapa. Kwa hivyo mwenye atawahi niita tena tafadhali, mimi nitakuja niharibu tu kila kitu. Kwa sababu huwezi kuja ati uliona tu namba yangu, ati juu mimi ni wa Gulf Online Media, ati unasema mpaka naongeanga na CS Alfred Mutua, Mike Sonko. Guys, like seriously? Yaani mnataka kuniweka kwa moto? Eh? I was shocked. I was shocked about this. Eh? Kesi ngapi? Kesi ngapi guys, mniambie. Alafu unaona sasa Kairetu amepatikana mpaka na masigara. Masigara, makodom, mandawa za kutoa mimba guys. What is that? Eh? Haya, angalia hao wengine vile wamefanya. Eh? Wameenda wakakata munjulusi ya ule mwingine kwa sababu rafiki wao ambaye ni Moraa alikufa kwa sababu alikuwa na gonoria, na hao wengine wenye wanne bado walibaki wako na gonoria na wanaumia. Sasa wanatuma huyo mwanaume, wanamtumia mtu, kumbe mwanaume yeye hajui kama anaenda kutolewa munjulus. Mnamkata munjulus, mnamkata kila mahali, ati nyinyi ni makemboi juu hamwezi fanyiwa kitu. Alafu kikiumana nyinyi juu mko na namba ya The Ivano mnamuita. I'm not the one who is doing Gulf Online Media. Unaweza enda hata huko TikTok. My friend, mimi Kemboi akiniita tena kwa koti, my friend, mimi hata sijawahi kanyanga police, hata Kenya sijawahi kanyanga kwa koti. Sijawahi enda. Yani you guys, how come sijawahi kuwa witness hata Kenya? Mimi nilikuja hapa peke yangu, sikuletwa na agent. Tafadhali guys, na mi I'm doing my own things. Imagine hata sina press card. Mnakuja hapa mumeshakata mtu munjolosi yake imeenda, alafu sasa mnaniita kwa, yani you guys, are you serious? Mimi nafanya tu YouTube channel. I don't have any TV. I don't own any TV television. I don't own any radio station. You guys, you have to, I don't know what to say, but you did a very wrong decision. Guys, I will come here and tell you what happened. Takuja nitawaelezea kila kitu. I was shocked. Hata mi nilifikiria nitafungwa ama maybe watanifanyia kitu mbaya, but kila kitu mi nilikuwa nasema no, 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 no. Because mimi hata mimi ni kama hujui mtu, mimi sikujui, sikujui na sikujui na sijui hizo ni nini, hata sijui Kemboi ni nini, sijui dalala ni nini. Unaonyeshwa CD unasema sijui, unaonyeshwa sijui ndawa za kutoa mimba, mimi najifanya hata sijui kusoma Kizungu. You guys, you have to be very serious about Saudi Arabia. Saudi Arabia kuna kuanga kustrict kabisa. Anyway guys, acheni tumalizie hapa. We will be back. I will explain everything. Ya wenye wanasema ati The Ivano TV yako wapi? Guys, I will be back. I will explain everything. I will explain what happened. Yeah.
Yes, guys. So until next time, guys, please don't forget to subscribe, share, comment. Yeah, na mjue tunawapenda sana and we don't take your support for granted. So guys, karibuni sana na Mungu awabariki.
Bye bye guys. We love you so much.